Wokovu ni vita. Wokovu ni mapambano. Kuna wakati tunajisahau sana, tunadhani ya kwamba baada ya kumpokea Bwana Yesu Kristo ni raha mstarehe. Nikukumbusha, Agano la Kale lilikuwa ni vita zaidi katika damu na nyama. Watu walikuwa wakigombania maeneo, watu walikuwa wakigombania falme, watu walikuwa wakiumizana kabisa mpaka mauti na mateka zilikuwa zikipatikana. Kilichobadilika ni kwamba vita yetu sasa si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, sawa na kile kitabu cha Waefeso ile sura 6 mstari wa 12, nayo imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa kilichobadilika ni kwamba tumetoka katika mapambano ya kuonekana katika mwili, tumeingia zaidi katika mapambano ya kiroho. Nikukumbushe tu, Agano la Kale vita ilikuwa inapiganwa, lakini kulikuwa kuna nguvu ya kiungu juu ya hiyo vita, ya kwamba mnapigana katika mwili, lakini kunakuwa kuna nguvu ya ziada ya kiungu ambayo inawasaidia kushinda, ambapo hiyo nguvu ya kiungu mkiwa mmetenda dhambi au mmeenda tofauti nayo au hamjaitolea sadaka hiyo nguvu ya kiungu, mtakapoenda katika mapambano mtaenda kupigwa. Na ilikuwa ni hivyo, Mungu alikuwa akijidhihirisha zaidi katika vita ambayo mapigano yalikuwa katika mwili. Kwa hiyo kama kifo kilikuwa kinatokea katika mwili, kama mateka watu walikuwa wakitekwa kabisa katika mwili. Nikukumbushe katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Hapa ndipo ambapo tutaona uwanda mpana wa Mungu akiwa pamoja na watu na miungu ikiwa pamoja na watu, na vile vile Mungu akipigana vita pamoja na watu katika ulimwengu wa mwili kwa msaada wake katika ulimwengu wa roho. Soma pamoja nami kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa siku zile Wafilisti walipokusanyika ili kupigana na Israeli, nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa wandani wapata watu 4,000. Hawa ni watu 4,000 waliweza kuuawa kwa mkono wa Wafilisti. Sasa ni nini ambacho kilisababisha Waisraeli waweze kupigwa? Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele wa Wafilisti? Wanazungumza kwamba mbona Mungu ambaye wanamwamini amewapiga mbele ya Wafilisti. Kwa hiyo mapigano yalikuwa katika mwili, lakini kulikuwa kuna connection katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili kushinda, ilitakiwa katika ulimwengu wa roho kuwe na nguvu ya ziada inayoweza kupelekea ushindi. Maana katika mapigano hayo kunahitajika nguvu ya kimbingu au nguvu ya kiungu. Kwa nguvu hiyo ndio ushindi unapatikana. Basi Biblia anasema kwamba twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Utagundua kwamba sanduku la agano lilikuwa ni jambo la kiimani. Unaweza ukajiuliza, ndani ya sanduku la agano kulikuwa na nini? Biblia inajibu swali hili kupitia kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 na mstari wa 3 na ule wa 4. Na nyuma ya pazia la pili ile hema itwayo patakatifu pa patakatifu yenye chepezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa na dhahabu pande zote. Sasa ndani ya sanduku la agano kulikuwamo na vitu hivi. Mlikuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka pamoja na vibao vya agano. Sasa turudi kwenye Agano la Kale, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 5. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Tafsiri yake ni kwamba walipoenda kulifuata sanduku la agano, wakajua kwamba tayari Mungu yuko pamoja na wao.
Kwa hiyo kelele ambazo walikuwa wanapiga mahali pale si ujasiri wa vita, bali ni nguvu ya ziada ya kiroho ambayo wanaamini kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Sasa walipokuwa wakishangilia, wakati huo huo nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake ni nini? Mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania. Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, maana halijawahi kutokea jambo kama hili tangu hapo. Utagundua kwamba Wafilisti walikuwa hawaogopi wana wa Israeli kwa sababu ya nguvu zao za mwilini, waliwaogopa kwa sababu ya ile nguvu ya kiungu. Nataka niseme na wewe ya kwamba adui shetani hakuogopi kwa vile ambavyo umevaa na kuonekana, kwa vile ambavyo unaonekana kwa namna ya utaratibu, kwa vile ambavyo unaonekana kwa namna ya ukali. Adui shetani unamshinda kwa ile nguvu ya ziada ambayo ipo katika ulimwengu wa roho. Ile nguvu ya ziada ya kiroho ndiyo ambayo tunaweza tukamshindia adui shetani. Shetani tunayepambana naye wakati huu hatushindani naye sana juu ya mwili, hata kama matokeo yanaonekana katika mwili, lakini vita yetu zaidi ipo katika ulimwengu wa roho. Na mimi nataka niseme na wewe ya kwamba hayo mapambano ambayo yapo katika mwili, kuna nguvu ya ziada ipo katika ulimwengu wa roho, ambayo nguvu hiyo wewe huijui, na wewe unapambana mwilini pasipo kujua ni nguvu gani huyo mtu anaitumia. Ukijua kwamba kuna nguvu ya ziada ambayo huyo adui yako anaitumia, usihangaike naye kupambana naye kwa maneno, usihangaike naye kupambana naye kwa mitego, pambana naye kiroho. Sasa kuna namna ya kupambana vita za kiroho, na unaposema tayari umemkubali Bwana Yesu, ni rasmi umeingia vitani. Shetani tayari umeshakuwa adui naye. Kwa hiyo naye anapambana na wewe, akurudishe nyuma, akuletee mafitina, akuletee magonjwa, akuletee aibu, akuletee mateso, akuteke kama vile ulivyokuwa unatekwa katika ulimwengu wa mwili zamani. Sasa hivi watu wanatekwa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ni mateka kabisa, wamekamatwa na shetani katika ulimwengu wa roho, wamepigwa kabisa, hawajiwezi hata kuamka kuomba hawawezi tena, hata kusoma neno la Mungu na kulielewa hawawezi tena. Wamekuwa ni mateka wa adui. Adui anawateka katika ulimwengu wa roho, anawatumia apendavyo, anawaotesha ndoto za ajabu ajabu apendavyo. Hawana tena nguvu ya kuweza kumshinda. Hiyo vita ya kazi, vita ya mahusiano, vita ya amani, vita ya elimu, vita ya maisha unaopitia, iko nguvu ya ziada katika ulimwengu wa roho, na ili uweze kushinda unahitaji nguvu ya Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, kwa maombi, kwa neno na kukaa karibu na Mungu. Ukiwa unahitaji kupata msaada wa maombi ya vita, maombi ya vita, haya ni maombi ya vita, unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa namba hiyo, andika nahitaji maombi ya vita, nahitaji kujiunga na maombi ya vita. Nitaomba na wewe kwa maombi ya vita na Mungu atakusaidia katika mambo makubwa. Ni mimi mtumishi wa Mungu Pastor Godwin Ndelwa niliyekuwa pamoja na wewe katika Neno kwa Maombi season number 40. Ikiwa umebarikiwa na season hii, natamani niendelee kutumia mahubiri mengine niliyokwisha kuyatoa na ninayoyatoa kila siku. Unaweza kunitafuta pia kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki.